Initiative of the governor because of the feeding program, Tap to Eat. It's called Tap to Eat. Immediately a kid enrolls to a school, immediately a kid enrolls to a public school in Nairobi County, he is given a wash. That wash, you only have to pay 5 bob to get for the kid to eat. Balanced meal. Saini ukiona watoto wajukuu wangu, they are very healthy. I couldn't afford anything. Some of them, they had learned away from school because hawangesoma on an empty stomach. But because of Governor Sakaja, sahi watoto wako shule, wanakula vizuri, balanced diet at only 5 shillings. So I want to thank you very much and to say I appreciate Governor. And Governor, 10 bila break.
Okay, mi naitwa Omosho YY, the sergeant. Kulingana na kitu yenye naenda saa hii, nataka kuongea juu ya Nairobi. Kulingana na maneno yenye inatendeka saa hii, nilisikia MCA wanataka kuimpeach Governor Johnson Sakaja, lakini sisi kama wana Nairobi tunajua siasa yenye inaendelea vizuri sana. Kwanza nataka tuangalie deputy wa Sakaja ni nani. Hii hesabu ukiangalia vizuri, sisi tumeshapiga hesabu vizuri sana, na tunasikianga vile ule mtu mwingine anaongeanga. Tumesema kama ni siasa, wacha tupige siasa. Deputy wa Sakaja ni ule mtu yenye anatoka kule mlimani, na unasikianga kila siku Wamunyoro anatuambianga lazima wachukue gavana wa Nairobi. Kulingana na wewe, si unajua tu kitu yenye inaendelea. Wanasema Governor Sakaja is a corrupt person, wanasema hawafanyi kazi. Hizi cabros yenye tunaona kwa street ya Nairobi, kwani imewekwa na national government? Tunaona macabros, tunaona hizi bin yenye tunaweka takataka, Sakaja ameweka hizo.
Chakula kwa watoto.
Sasa mnakuja mnatuambia ati yo Sakaja hafanyi kazi. How? Sakaja is doing a very good job.
Mradi ya watoto shuleni mzuri.
Naona Make Nairobi Green.
Tap to Eat.
Make Nairobi Green. Kwani nani anafanya? Ni President Ruto ama national government? Si ni county government?
Yes.
Lazima tuambiane ukweli kama Wakenya. Kama mtu amekuja na siasa yake anataka kuchukua ugavana ya Nairobi, akuje tu na njia mzuri. Si ati unakuja unapiga piga kona, oh, unataka impeachment. Ngoja 2027 tumalimane, tulimane.
Kwa ballot.
Hey, si ati bado unakuja unatuambia gavana hafanyi kazi, hafanyi kazi yao, na tunaona kazi ya gavana. Mimi nikitoka kwa nyumba yangu nafuata lami, na hiyo lami Sakaja ndiye ameweka. Kwani wewe national government ndiye aliweka? Naona hospitali huko Lakisama, Sakaja ndiye aliweka. Tuambiane ukweli kama wana Nairobi. Mtu kama anataka kuimpeach Sakaja, aseme tu yeye amepata tu kakitu kadogo, sasa anataka ionekane hiyo pesa imefanya kazi. Lakini tangu mtu atoke nje, tulikuwa tuna nini amani hapa Kenya. Hapa Nairobi tulikuwa na amani. Tangu mtu atoke US amekuja na pesa mingi yenye hajui hata anafanya kazi gani.
Bora.
Wale ma MCAs wanaenda kuchukua pesa pale, tafadhalini, hiyo sio kazi yenu. Sisi tulichagua MCAs wakuje wasaidiana na governor kufanya kazi, si kuenda mahali ingine wachukue pesa watu threat, wanataka ku impeach governor. Hiyo haitaendelea. Na nashukuru sana Bwana Raila Amolo Odinga, hiyo onyo yenye ulitoa, mwenye anataka governor aende apige kwa nyumba yake, hiyo ni shauri yake. Sisi tunaona kazi ya Governor Sakaja. Kama we uoni, sijui tutawaambia nini, we tafuta kazi ingine ufanye bwana. Wacha kusumbua governor up to 2027 ndio tutaweka governor. Kama governor amefanya kazi mzuri, tutaambia Governor Sakaja fanya namna hii, unaweza rudisha mkono. Lakini kama wewe haujafanya kazi mzuri, tutakwambia Governor Sakaja enda nyumbani. Na vile naona Nairobi sahii ukitembea kwa streets watu wanafurahi, hata kuna kitu yenye utazagonga juu umetoa vitu zingine hapo. Mwenye analeta impeachment ya Sakaja.
Naungana na Raila Amolo Odinga. Ukijaribu kama wewe ni MCA utarudi, tutakufukuza kwa party kwanza, uende usimame tena, tuone kama wewe kama MCA utapita. Wewe kazi yako ni kusema impeachment, impeachment, impeachment ya mama yako. Wacha kutusumbua. Nairobi is a city yenye inaendeshwa vizuri na Governor Sakaja. Hizo porojo zenu sisi hatutaki kusikia. Tunataka kazi, na hata huyo MCA mwenye anasema impeachment, tunataka kuanza na kwenu kwanza. Umesaidia wananchi na nini hapa? Mko na pesa 20 million. Hii pesa mnafanyaga nini nayo? Hatujaona hiyo pesa inafanya kazi gani? MCAs, kila MCAs anapata 20 million. Hiyo 20 million inaendaga wapi? Tunataka kujua kama wana Nairobi, 20 million kila MCAs anapatanga inaendaga wapi? Mnatupigia kelele na kazi ya governor na nyinyi, ama mnadhani hatujui? Tunajua. Tunataka kujua 20 million yenye mnapewa inafanya kazi gani kwa area yenu. Msitupigie kelele na impeachment, impeachment, na tunaona bins ziko hapo, tunaona cabros zimewekwa, na hiyo ndio kazi ya governor. Kwa hivyo mwenye anataka Governor Sakaja aende, yeye ndiye atatangulia.
Aende kwanza. So briefly, me, I just want to add up to that. My name is Susan from Jevanjee here. Me, what I want to say as a mother, I have children. I have small, small kids who go to school here, a public school here in Nairobi. I'm so appreciative of the governor because of the feeding program. Tap to Eat. It's called Tap to Eat. Immediately a kid enrolls to a school. Immediately a kid enrolls to a public school in Nairobi County, he's given a wash. That wash, you only have to pay 5 bob to get for the kid to eat. Balanced meal. Saini ukiona watoto wajukuu wangu, they are very healthy. I couldn't afford anything. Some of them, they had learned away from school because hawangesoma on an empty stomach. But because of Governor Sakaja, sahi watoto wako shule, wanakula vizuri, balanced diet at only 5 shillings. So I want to thank you very much and to say I appreciate Governor. And Governor, 10 bila break.
Uongo kuna.